Mathayo sura ya 7 mstari wa 13, neno la Mungu nasema, ingieni kwa kupitia mlango ulio mwembamba, maana mlango ni mpana na njia ni pana iendayo upotevuni, nao ni wengi waingiao kwa mlango huo.
Ndiyo.
Bali mlango ni mwembamba na njia imesonga iendayo uzimani, nao waionao ni wachache.
Yaani anaongea kwa kutusihi, tafadhali nawaambia, mkitaka usalama wenu ingieni kwa kupitia mlango ulio mwembamba. Kwa usalama wenu, enyi kanisa la Mlimani, kwa usalama wenu ingieni kwa kupitia mlango ulio mwembamba. Ili andiko hili ni andiko, sio mchezo. Watu wengi watataka, hawataweza. Hawataweza. Vipingamizi, vizuizi. Watu wengi watataka. Watu wengi watajiunga na Ukristo, lakini mbinguni hawataingia. Kubatizwa watabatizwa, lakini mbingu kuingia hawataingia. Hivi nawaambia, wengine watakuwa ni watumishi wa Mungu kabisa. Watu wengi watakuja kwenye makanisa mbalimbali na kusali, lakini hawataingia. Ili neno sio mchezo. Ili neno sio mchezo. Ili neno ni kubeba msalaba. Unaamua wewe mwenyewe. Mara nyingine unapoamua utashangaa unakuwa kinyume na mume wako, mke wako anakuwa kinyume na wewe, kwamba kwa nini umeamua hivi? Kuingia kwa kupitia mlango mwembamba inabidi kujikana. Mara nyingine inabidi kuingia hasara. Anaposema kwenye Luka sura ya 9 mstari wa 23, hapo anaongelea hasara. Soma 9:23 Luka, uangalie pale.
Luka sura ya 9 mstari wa 23, Biblia inasema, akawaambia wote, mtu yeyote akitaka kunifuata na ajikane mwenyewe, ajitwike msalaba wake kila siku anifuate.
Kubeba msalaba, kuingia hasara. Itatubidi mara nyingine tuingie hasara kwa ajili ya Yesu, kwa ajili ya ufalme wa Mungu. Kuna mambo mengine tutalazimika kupata hasara ili tuweze kuingia kwenye njia nyembamba, lakini ikibidi tuwe tayari, tusiogope. Msiogope kupata hasara kwa ajili ya ufalme wa Mungu, msiogope. Hata kufa mwe tayari. Ikibidi, ikibidi, ikibidi. Na waomba, tukitaka tufanikiwe, tutafute sana, tujikane kubeba msalaba. Anaposema kubeba msalaba haimaanishi hii misalaba wanaovaa shingoni, sio hiyo, sio ile. Ile ni maigizo tu, ile ni ngonjera. Msalaba ni gharama ya kuwa Mkristo. Kuwa Mkristo kuna gharama yake. Kuna mengine mtayakosa, mengine mtayaacha ili mpate uzima wa milele. Mtalazimika kuyaacha mengine. Maombi, utalazimika kuomba usiku na mchana, kuyaombea mambo yale unayotaka kuyafikia. Mara nyingine utakosa kulala nyumbani ili uweze kutaka kuonana na Bwana. Inabidi ujitenge na kitanda, mbali na kitanda, kwamba nimeamua safari hii kwa siku kadhaa nataka niwe mbali na kitanda changu, niwe mbali na raha zangu, ili nimuone Bwana. Kumuona Bwana ni gharama, kuna gharama yake. Watu wa Mungu, wako baadhi ya vijana ambao walitamani kumuona Bwana. Siku moja kuna kijana moja alisafiri akaenda mpaka Mwanza mjini wakati wa likizo yake. Alikuwa anasoma chuo kikuu. Alitaka aende kwa mtumishi wa Mungu Moses Kulola, aende ili awe na maombi. Alifika pale kwa mtumishi wa Mungu, alimsalimu yule kijana mwanafunzi, Akasema, mtumishi wa Mungu, nimekuja hapa, naomba unisaidie. Nataka niende kwenye maombi. Likizo yangu nitaitumia kwa maombi. Na maombi haya sitaombea nyumbani wala kanisani. Nataka niende mlimani kwenye maombi. Akamwaga mtumishi wa Mungu akaenda kwenye maombi. Akaenda kule. Kijana yuko peke yake. Anaomba Mungu amvike nguvu. Mara nyingine nyinyi mnapokuwa mmelala, kuna watu wanaomba, Mungu nivike nguvu, Mungu nipe mamlaka, Mungu nifungulie milango ya baraka. Akaenda kwenye maombi usiku. Alipokuwa anaomba yuko kule mlimani, akapanda juu ya mlima. Alianza kufunga na kuomba siku ya kwanza, akaendelea siku ya pili. Alipokuwa akiendelea siku ya pili kuomba, anaomba kwa sauti, amefunga macho kule mlimani, yuko peke yake. Alishangaa sauti namwambia fungua macho. Sauti ikamwambia fungua macho. Sauti ikakazana, fungua macho. Sasa akaona, kwani sauti inasema hivi? Ngoja nifungue macho. Alipofungua macho alishangaa, alimwona chatu mkubwa ameinama hivi kichwa, amemuinamia hivi kichwa chake. Chatu mkubwa porini kule, yuko peke yake. Basi sasa akawa na tafakari, sasa hapa anafanyeje? Basi ghafla akaamua kujirusha miguu hivi, aende kwa nyuma hivi. Chatu akashtuka. Chatu aliposhtuka akasogea pembeni, naye akaondoka anakimbia. Akaenda anarudi nyumbani kwenda kusimulia yaliyomkuta kule kwenye maombi, yaliyomkuta. Wakati wa maombi mazito, mara nyingine watu wanakutana na mambo ya ajabu. Wengine wametokewa na malaika, wengine Yesu amewatokea na kujibu shida zao. Kunakuwa na matukio fulani fulani wakati wa maombi mazito, maombi ya kulia, kulia kabisa, kumlilia Bwana, Bwana nifungue, Baba niondolee hali hii. Kunakuwa na matukio yanatokea. Watu wa Mungu, kuna wakati inatubidi tuache starehe zetu. Unaziacha, unaacha starehe, raha unaiacha kwa ajili ya Bwana. Ingieni kwa kupitia mlango mwembamba. Je, uko tayari kuacha raha zako? Uko tayari? Je, unaweza kuifia imani? Je, imani yako ni mpaka mwisho au imani yako ya kuishia njiani? Watu wa Mungu, tuko kwenye maombi ya kuielekea hiyo tarehe moja. Tarehe moja kuna watu ambao ni washirika wa hili kanisa watafunguliwa shida nzito walizonazo, watafunguliwa kuielekea tarehe moja, watafunguliwa, watafunguliwa. Kuna watu ambao kwenye kuielekea tarehe moja wataongezewa miaka ya kuishi. Kuna watu ambao miaka imefupizwa, wapo, wataongezewa, wataongezewa kuielekea tarehe moja. Tarehe moja ni Jumapili ijayo. Leo ni Jumapili, Jumapili inayokuja ni tarehe moja kuielekea. Lakini sasa unapokuwa unaielekea, si kwamba unaielekea tu umekaa kwenye kiti. Unaielekea huku unamtafuta Bwana kwa bidii, kwamba Mungu nisaidie, Baba niwezeshe. Wako ambao ana shida kabisa, ameokoka, ni mvivu, hapendi maombi. Wavivu au waliokoka wasiopenda maombi wataishia wapi? Mwisho wao ni wapi? Mtu anakuwa ameokoka, ana vifungo vimefunga mwili wake. Ukimwalika kuja ibadani ni mvivu. Kanisani anapenda kuja Jumapili tu. Anakuwa tofauti. Anadharau mambo makubwa kama haya. Anadharau. Huyu mtu anayedharau na anajiita ameokoka kabisa. Wapo wengine ameokoka kabisa, ningeweza hata kuwataja majina yao. Mnamuona huyu hapa, hapendi maombi, ana matatizo.
Ila maombi hapendi. Kusoma Biblia hapendi. Hapendi. Mambo yake hayaendi vizuri, lakini kumwomba Mungu hapendi. Hapendi. Anapenda matangazo ya harusi. Akisikia kuna kutangaza uchumba anapenda. Kuangalia TV anapenda. Maombi ni gharama. Kuongea na Mungu kuna gharama. Kuna gharama. Mara nyingine inabidi unaongea naye kwa machozi. Baba, hapa pamekaaje? Nifunulie Baba. Niongoze, mbona sielewi? Sema nami Bwana. Unaweza kuwa magotini usiku mzima unamwambia sema nami Bwana. Sema nami Bwana. Baba nifundishe. Baba nishindie. Baba nisaidie. Na nimekuwa nawaambia, ukiona mtu anashikwa na mapepo ameokoka, ana tatizo. Lazima ana tatizo. Huwezi kushikwa na pepo uliyeokoka. Huwezi. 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 Utashikwaje na pepo uliyeokoka? Utashikwaje na jini uliyeokoka? Utalogwaje na wachawi uliyeokoka? Aliyeokoka kilogwa na wachawi ni aibu. Ni aibu. Huwezi kulogwa na mchawi uliyeokoka. Huyo mchawi anayekuloga ana nguvu kuliko Mungu. Anakulogaje mtu wa Mungu? Lazima utakuwa na kasoro. Bwana asifiwe. Jamani, Bwana asifiwe. Unaposhuhudia mara nyingine unakuwa kama unamwaibisha mtu. Sio unamwaibisha mtu. Naongea mambo yaliyopo. Bwana asifiwe. Mambo yaliyopo. Yale mambo yaliyopo. Wiki hii alinipigia simu mtu mmoja. Uko wapi? Akaniambia. Hii namba ya simu umeipataje? Akasema kuna watu walimsaidia akaipata. Ana mchungaji, mimi nataka nije huko. Naishi Tunduma. Nataka nije mchungaji unisaidie. Nikasema umeokoka? Akasema nimeokoka. Shida yako nini? Nataka uniombee. Huko Tunduma hamna wachungaji? Akasema wapo. Bwana asifiwe. Jamani, Bwana asifiwe. Akasema nataka nije uniombee wewe. Nikasema karibu. Nikampangia. Akaja hapa. Bwana asifiwe. Ni kaka yake wa ndugu yetu huyu hapa. Nyoshaga mkono hivi. Kaka yake wa Mama Laina. Kaka yake. Akasema mchungaji, mimi ni dereva. Ni dereva. Dereva wa miaka mingi. Na nimefanikiwa kupata pesa nyingi sana. Akasema mimi nilikuwa na pesa sio mchezo. Na kwenda Kongo, na kwenda Uganda, na kwenda Kenya, na kwenda Zambia, niko Tanzania, niko Burundi, niko wapi? Nchi zote hizi mimi natembea. Natembea. Na nilikuwa ni mwanaume mrembo. Wako wanaume wenye sura zao. Sio kama sura za wengine wengine hapo naona zimekaa kama speaker hivi unavyoona. Wako wanaume wenye sura zao. Kuna wanaume wameumbika ndugu. Hata kitabasamu hivi unashangaa una kama mwanga unatokea. Sio kama wengine. We Bwana asifiwe. Akasema mimi nakwambia mchungaji, nilikuwa na pesa, nakula vizuri, natembea vizuri. Nilioa wanawake 6. Umeona? Tukikaa tukiwa tumekaa tuko mazungumzo, wanawake watatu wanakaa upande huu, watatu wanakaa upande huu. Ndio tunaanza kuzungumza. Mnazungumza, mnapiga mguu, mnaongea, mnapiga mikono, tuko kwa mazungumzo. Na wanawake kweli, sio wanawake wanawake tu hivi hivi, hamna. Wako wanawake ambao amezaliwa na mdomo mwekundu wa kutoka huko huko, sio kama hii ya kubandikiza. Hamna. Wa huko huko. Nyinyi mnabandikiza. Wekundu wa kubandikiza. Wako wanawake ndugu. Ana mdomo ametoka nao huko huko. Nyinyi midomo hii nikiangalia naona mna midomo tu ya kawaida. Akasema nilikuwa mtu mchungaji, nilipofika niko pabaya.
Nimekuja kwenye maombi. So karibu. Kumgusa tu chini, miguu juu, majini yamepanda. Umeokoka, alianza toka nimeokoka na zaidi ya miaka 20. Sasa haya majini yanatoka wapi? Kama wewe umeokoka, vifungo unavyokuwa umefungwa navyo vinatoka wapi? Kuokoka ni kutoka kwenye shimo. Unapokuwa umeokoka, umetoka shimoni. Na mkisha tolewa kwenye mashimo, songeni mbele, msiyarudie mashimo. Hey, endelea kwenda mbele. Mwambie Mungu asante uliyenitoa mimi kwenye mashimo. Anza kuendelea mbele. Haleluya. Anza kumwomba Mungu vizuri, jivike nguvu. Mwambie Mungu nivike mamlaka. Mwambie Mungu nijalie roho ya mauti isije kwangu kamwe. Wachawi wasinisogelee. Sema wachawi wasinisogelee. Sema tena. Majini yasinisogelee. Mchawi asinisogelee. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Mizimu isinisogelee. Isinisogelee. Magonjwa yatoke. Magonjwa toka. Magonjwa toka. Hey, hiyo ndio kazi mnayopewa baada ya kuokoka. Kuokoka ni kutoka kwenye mashimo. Kwa nini sasa wachawi wanakusogelea? Kwa nini hali mbaya inakusogelea? Kwa nini mashetani yanakusogelea wewe uliyeokoka? Kwa nini? Nikamuuliza sasa mchungaji, kwa nini? Akasema mchungaji, kitu ambacho kimenishika, nimeshikwa na roho ya kukata tamaa. Sasa pesa zimekimbia. Sasa zimekimbia. Zipokimbia wale wanawake nao wameondoka ondoka, amebaki mmoja. Maana walikuwa wanataka pochi. Pochi inapokuwa inaonekana inatosha, wanawake basi wanajisogeza. Hata Wahindi watakuja, Waarabu watakuja, wengine warefu kama Masai watakuja, na mbilikimo pia watakuja. Pesa. Sasa amechanganyikiwa. Amefika mahali pesa sasa hakuna. Akasema huku Iringa ni kwetu, nimekuja kuuza kipande cha shamba angalau nipate sabuni. Hey, mjipange. Mjipange maisha kwa ajili ya baadaye. Tuombee mpaka miaka 20 ijayo, miaka 30 ijayo, kwamba Mungu tutangulie. Sema Mungu nitangulie. Sema Mungu nitangulie. Sema Mungu nitangulie. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, Mungu nitangulie. Hey, ombeni Bwana tutangulie huko mbele. Hali ya mambo utashangaa huko mbele biashara hasiendesheki. Unashangaa. Unashangaa ulikuwa na biashara kubwa, unashangaa imeshuka yote. Hakuna wa kukunga mkono. Tuanze maombi. Sijajua, nikamwambia, je, huna nafasi ya kubaki hapa? Nilikuwa natamani angebaki baki angalau kuisimamisha imani yake. Yuko wapi? Amerudi nyumbani. Amerudi. Amekwenda nyumbani. Hebu njoo, wamefanana na huyu dada. Wamefanana. Mnaona huyu dada? Bwana asifiwe. Mama Laina. Hebu wasalimie basi. Wasalimie.
Bwana asifiwe.
Haleluya.
Amen.
Wasalimie vizuri bwana.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Amen.
Sema.
Ni kaka yangu kweli, alikuwa dereva. Yaani kweli alikuwa anatuhudumia sana wa ndugu. Sasa baadaye akawa mke wake aliyokuwa ameoa, alioa Muislamu mara ya kwanza, yule mwanamke akafa. Wengine hao ndio anajua yeye, sababu ana watoto wengi tu tunawaona. Wengine wamekuwa wadereva kama yeye mwenyewe. Sasa alikuwa amenunua viwanja Kilolo kule vingi tu pale Luganga pale walivyojenga majengo mazuri pale. Alikuwa amenunua viwanja. Sasa kuna watoto wake wengine walikuwa wanasoma. Sasa watoto wa yule bi mkubwa aliyekufa wakaamua kuuza viwanja vile vyote, na yeye wakati yuko kazini wanamdanganya, wanasema sijui shuleni wanasema nini, wakauza viwanja vyote. Sasa amekaa akaokoka. Alivyookoka ndio akamuoa huyo mwanamke aliye naye saizi, alifunga ndoa ya wokovu mpaka sasa hivi. Yule mwanamke ana msimamo mzuri kabisa, yule dada Ila yani hana hata senti 5 mpaka leo hii yuko.
Toka ameokoka ni miaka mingapi?
Ameoka miaka mingi mingi.
Miaka mingi mingi. Miaka zaidi ya 10 iliyopita.
Kama sio 2000 sijui na ngapi, sijui na saba sijui.
Ameokoka muda mrefu. Sasa Mungu akubariki. Yaani sasa haya madudu yanafanya hivi. Kuna roho za hofu na mashaka. Unapokosa, umekosa msimamo, shetani ataitumia hiyo nafasi. Atakuwa anakuharibia maisha. Si umekosa msimamo? Si una roho ya mashaka? Anakuwa anakuhubiria roho ya hofu kwamba sasa utafanyeje? Sasa huna pesa, je, utaishije? Ukiona huna pesa, amua kumwomba Mungu. Sasa huna nyumba, mambo yataendaje? Sasa unaliugonjwa hili, je, sasa utaishije? Ili liugonjwa utafanyeje? Umesikia madaktari wamekwambia ili gonjwa ni gonjwa halina dawa. Hasa je, unafanyeje? Shetani anakuwa anakuhubiria ili kutaka kupandikiza mashaka, akijua ya kwamba unapokosa ajira au umekosa pesa ni njia utakamatwa. Hiyo sehemu utakamatwa. Pengine labda ni binti hujaolewa bado, atakuhubiria. Labda kijana unataka kuoa, atakuhubiria. Sasa utaoaje kijana? Ng'ombe utapata wapi za kulipa? Sasa unakuwa vijana wengi wale ambao hawajaoa wanashindwa kuchumbia kwa ajili ya hofu, wanaogopa kupangiwa mahari. Lakini kama wale wenye mabinti wangetangaza, njooni mchukue wasichana wa bure, vijana wengi wangekuwa wameoa. Unaona? Wangekuwa wameoa. Vijana mpo jamani? Vijana mpo jamani? Hey, wametia ngumu. Wametia ngumu, yani wanatamani vya bure. Sasa kupangiwa mahari, vijana wanaogopa. Wanaogopa. Na siku ya harusi inapofika, watu wengi pia anapenda siku ya harusi aonekane. Wanapenda kuonekana, watu wapige picha za ajabu ajabu. Wangependa. Unaona? Wengine kama bahari ingekuwa jirani, bibi harusi wengine angetamani hata kuogelea na shera yake. Angetamani. Sasa bahati mbaya mito iko mbali. Unaona? Watu wanapenda vitu vyepesi vizuri, lakini kuomba hawaombi. Hawaombi. Bibi harusi moja alikuwa anaongea sana, mchungaji, namuomba Mungu anisaidie. Nimeingia kwenye maombi, nataka siku ya harusi yangu watu watakuwa wananawa soda za Coca-Cola. Pshu, wananawa ndio wanaenda kula chakula. Pshu, wananawa ndio wanakwenda kula chakula. Hakuna kunawa maji siku ya harusi yangu. Niko kwenye maombi, namwomba Bwana abariki harusi yangu. Sio mnanawa maji, hamna. Labda kama itatokea au kuna maziwa, wao wananawa maziwa, mnanawa maziwa ndio mnaingia kula chakula. Tukasema basi Bwana Mungu akutangulie mwenzetu. Sisi wengine tukawa naomba Mungu tujalie. Naomba mimi nachojali ni ibada takatifu. Mimi ndio nalojali. Habari ya soda, habari ya keki, mimi sina habari. Tunatofautiana. Mawazo tunatofautiana. Unaona? Kila mmoja anaomba anavyoona yeye. Siku ya harusi yake hata soda ilikuwa haipatikani. Utafikiri wamefunga, si wachawi walifunga, sielewi. Kuna madudu yakenda kafunga ile harusi ili soda isipatikane. Ilikuwa soda ya msiba, kilio. Ilikuwa ni msiba. Sasa sisi wengine ambao sasa hatukuomba soda, alijaza soda Yesu mpaka watu walichanganyikiwa. Kuna mtu mmoja hajaokoka kwenye harusi yangu mimi, alileta kreti 20 za soda. Kreti na hakujitambulisha mpaka leo, hajaokoka. Mtu mmoja alienda kuleta magunia ya mchele matatu, hajaokoka. Mtu mmoja hajaokoka alitoa gari lake lishinde pamoja na mimi kwenye harusi. Mwarabu mmoja alitoa kenta ije ishinde kwenye harusi yetu. Akamtuma akaweka mafuta na akajaza mafuta kwenye ile gari, alafu ije ishinde inaturumia siku ya harusi yetu. Kwa bahati mbaya dereva yule sio alifanya fanyaje, akaenda nayo mali fulani ikaenda kupinduka siku ya harusi yetu. Hakuileta kwenye harusi. Si walipindua malaika, sielewi. Yaani atakuwa ilete.
Ofisi ya mkuu wa wilaya walileta Land Rover. Ofisi ya mkoa walileta Land Rover, wakajaza na mafuta ije ishinde kwenye harusi yetu sisi. Iwage inatumwa tumwa, kalete nani unga umepungua, mnaleta. Kalete nani biskuti zimepungua. Dereva wa ile Land Rover alienda naye wapi? Alienda naye wapi? Alichepusha, akaichukua ile gari ikaenda kuanguka, ikapinduka miguu juu. Ina maana siku ya harusi yetu zilipinduka gari mbili. Siku ya harusi yetu gari mbili zilipinduka miguu juu. Sasa zimeteuliwa, wao hawajaokoka, wanataka kushangilia tu harusi tu ya Kilasi mchungaji ambaye ameomba kwamba yeye potelea mbali, hata hakuna soda, anachojali Yesu yupo, ndio anachojali. Bwana asifiwe. Tujali kwamba je, Yesu tunaye? Mungu yupo? Ndio maana sasa tunababaika hovyo hovyo, nakuja kwenye mikesha baada ya kulala vitandani, naamua tuje tulale kwa Yesu, tumuombe, tuwaombee na ndugu zetu wakombolewe. Ndio tunachojali. Tumetanguliza Yesu mbele, sisi wenyewe nyuma. Haleluya! Sema Yesu mbele, sema Yesu mbele, mimi nyuma, mimi nyuma, Mungu mbele, Mungu mbele. Mpigieni Mungu makofi. Hey. Hey. Yesu mbele, Yesu mbele. Hilo ndio lilobaki. Je, mnataka kuinuka kubarikiwa? Yesu atanguliage mbele. Sasa maisha yanakuwa magumu, mazingira yanabadilika, tutafanya nini sasa? Tuendeje? Dunia inazidi kugeuka. Yesu mbele, tutangulie, hatamwacha, tutaifia imani. Haleluya. Kanisa la Mlimani nawakaribisha na waalika, ongezeni hatua, ongezeni, acheni uvivu, acheni ulegevu. Mapepo yatakimbia yenyewe, hata bila kuamriwa yataanza kuondoka. Magonjwa mtashangaa yanaondoka yenyewe hata bila kuamriwa, yaanze kuondoka. Sema yaanze kuondoka, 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 kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Mtashangaa mnavyoendelea, umaskini utaanza kuondoka, umaskini wa kurithi unaanza kuondoka. Umaskini, huna nyumba, utajua Mungu anatenda mambo ya ajabu. Anakupa nyumba, anakupa mashamba, anakupa watoto. Mwendeni Yesu Kristo. Haleluya, haleluya. Msirudi nyuma, acheni manunguniko, acheni malalamiko, mwendeni Yesu ndiye aliyekufa pale msalabani kwa ajili yenu. Haleluya. Magonjwa wakataeni. Magonjwa mengi ukiyakataa tu unashangaa ametoka, kwamba mimi hiyo homa sina, unashangaa imetoka. Haleluya. Unashangaa imetoka tu, imechomoka tu yenyewe. Magonjwa sio makubwa kuliko Mungu. Mungu hawezi kushindwa kutoa ugonjwa aliyeumba mwili mzima. Anatoa, anakutoa, anakuponya. We kazi yako ni kumwendea. Watu wengi hawamwendei Mungu, wanatamani njia pana, wanataka wafanye wanavyotaka. Wanampenda Mungu lakini hawapendi kushika maelekezo. Watu wa Mungu. Malizia ili andiko Mathayo sura ya 19. Mathayo 19 mstari ule wa 27. Malizia pale. Mathayo 19:27.
Mathayo sura ya 19 mstari wa 27. Biblia inasema, ndipo Petro akajibu akamwambia, tazama sisi tumeacha vyote tukakufuata, tutapata nini basi? Yesu akawaambia, amini nawaambia ya kwamba ninyi mlionifuata mimi katika ulimwengu mpya atakapoketi mwana wa Adamu katika kiti cha utukufu wake, ninyi nanyi mtaketi katika viti 12 mkiwahukumu kabila 12 za Israeli.
Ndio.
Na kila mtu aliyeacha nyumba au ndugu wa kiume au wa kike au baba au mama au watoto au mashamba kwa ajili ya jina langu atapokea mara 100 na kurithi uzima wa milele.
Haleluya.
Atapokea. Aliyeacha vitu vyake, anaacha tamaa zake, ameamua kuacha kwamba Yesu, mimi naacha tamaa zangu kwa ajili yako, atapata mara 100 hapa na uzima milele. Tunaitaka mara 100. Haleluya. Tunaisogelea tarehe 1. Tunaisogelea tarehe 1. Bwana lete mara 100. Sema Bwana leta mara 100. Sema tena. Sema tena. Sema tena. Naitafuta mara 100. Siutaki unyonge. Nimeacha vyote. Wengine mlikuwa mnazaliwa familia za waganga wa kienyeji na matambiko, tumeachana nao. Tamaa za ulevi tumeachana nazo, tukamkimbilia Yesu wetu. Yesu atupe mara 100. Sema Yesu nipe mara 100. Afya yangu, pesa, nyumba, mali, mashamba, nipe mara 100. Hiyo mara 100 ni kazi yetu kuomba. Unapoomba inatokea. Unapoomba, kuomba ni kusababisha. Unapoomba unasababisha ije hiyo mara 100 inakuja. Hasa mnapokataa kuomba, hasa mchungaji anafanyaje? Atumie njia gani? Maana mnapoomba ndio nguvu ya Mungu inakuja kwenu. Kuomba, lia, mlie Mungu. Kataa uvivu, kataeni ulegevu, kataeni. Unaomba baraka hata kama iko mbali, mpaka inakuja. Inakuja. Mpaka inakuja. Baraka inakuja. Mwambie uniinue kiuchumi Mungu. Baba niinue. Kwa mfano biashara, unaililia biashara, unakuwa na muda, unaomba kuililia biashara yako. Hapo roho ya maarifa inaanza kuja kwako. Wengine ni wauza karanga. Anaanza kuziombea biashara ya karanga, anaziombea, anaziombea, anaziombea. Halafu anaanza kupanga na mipango, mwaka ujao pia nataka nilime shamba langu la karanga, nivune magunia 10 ya karanga. Mwaka kesho naanzia mtaji karanga zangu mwenyewe. Wengine anauza bisi, anza mwaka ujao hivi sasa hivi anza kujipanga kulima shamba la bisi, labda eka nzima. Kama mtakuwa umepata hizo punje za mahindi, pengine gunia 5 za bisi, gunia 5 utauza, utapata shilingi ngapi? Gunia za kwako mwenyewe. Tafuta mbegu, panda vizuri bisi, roho ya maarifa inakuja. Mandazi, watu wanalima ngano na vitu mbalimbali, wanafuga mifugo, mnauza biashara kutokana na vitu vyenu. Mwe na vitu vyenu, tuwe na vitu vyetu, ili shetani asitunyanyase. Tuwe na vitu vyetu na kuwa na nyumba zetu na kuwa na mashamba yetu. Haleluya. Atatunyanyasa, atatuwezaje? Atatuwezaje? Lakini sasa kama mnapokuwa wavivu, roho ya uvivu ni ya shetani. Ukitaka kuomba unashangaa usingizi unakushika. Wengine akitaka kusoma Biblia anasinzia, asinzia. Akitaka kuja kanisani wageni wanafika, anashangaa. Mgeni mwambie Bwana, leo siku ya ibada, karibu twende ibadani, twende. Akikataa mwachie, atalinda nyumba mgeni. Hivi hata leo hapo wengine hawajafika ibadani, wameenda kusalimia marafiki. Wengine siku ya ibada ndio anatumia kwenye mambo yake, anataka atumie siku ya Bwana, wanapenda watumie kuendeshea mambo yao. Kweli mnataka mtumie siku ya Bwana kuendeshea mambo yenu? Ibada za Bwana mnaamua mtaka mfanye mambo yenu? Kweli? Je, siku ya ibada ya Bwana ndio siku ya kusuka nywele? Hamwezi kusuka nywele siku zingine, hamwezi. Kwa mfano kama leo watu wengi wamechelewa kuja ibadani. Saa 5 watu ndio wanakuja ibadani. Saa 5 unaitoka mbali kiasi gani? Huwezi kuamka mapema siku ya Bwana? Alfajiri majogoo yanawika, umeshaamka mtu wa Mungu. Ingieni kwa kupitia mlango mwembamba. Nataka Mungu atupe uwezo, uwezo wa kuhamisha milima. Kuhamisha milima. Soma tena hilo andiko la mwisho limeongezeka. Mathayo 17:20. Ili andiko nakuwa nasoma kila siku. Halafu natembea naliimba ili andiko. Hey.
Mathayo sura ya 17 mstari wa 20.
Hey.
Yesu akawaambia, kwa sababu ya upungufu wa imani yenu, Kwa maana amini nawaambia, mkiwa na imani kiasi cha punje ya haradali, mtawaambia mlima huu, ondoka hapa uende kule, nao utaondoka, wala halitakuwepo neno lisilowezekana kwenu.
Hey. Kwa sababu ya ubovu wa imani yenu. Wakristo wengi misimamo yao ni dhaifu, misimamo mibovu. Wanatamani mambo mazuri, lakini wana misimamo mibovu, wanaongea vibaya, wana matendo mabaya, ni walegevu. Wanatamani waingie kupitia mlango mpana, wanaitamani dunia, wanataka wafanane na watu wa duniani. Nataka wafanane na watu wa duniani, wafanane. Wengine wanasema wachungaji, unajua nyinyi wachungaji mnaweka masheria mengi mno makanisani, watu wasijipambe wanavyotaka. Mnapoweka masheria kama hayo, mnazuia watu wasije kanisani. Hebu achilieni watu wavae wanavyotaka, wajipambe wanavyotaka, uone kanisa kama halitajaa. Litajaa Eti litajaa tukiwaruhusu kuanzia leo kila moja avae anavyotaka, kila moja atembee anavyotaka, kila moja ale anavyotaka. Je, kanisa ndio litajaa? Ndio litajaa kanisa? Litajaa kitu gani? Kila tukitangaza kuanzia leo kila moja avae anavyotaka, kuanzia leo avae anavyotaka, ndio tutapata watu wengi sana. Tutapata watu, sio? Mtapata watu au mtapata mashetani. Twende na mtindo huu huu watu wetu kuvaa kwao waongozwe na Roho Mtakatifu. Haleluya. Mavazi mengine hajisikii ameokoka, anaongozwa na Roho. Mi mavazi haya hapana, mimi nilivyovaa nimependeza, imetosha. Watakuja watu hapa, mnatangaza kule nje, hata kama mtu mmevaa magauni mafupi kama ili koti, msijali, mradi mmeokoka. Wameokoka. Wamevaa gauni fupi kama ili koti, eti ndio wameokoka, ndio wanaenda mbinguni, sio? Ndio wanakwenda mbinguni, mbingu ya mkitangaza uhuru, uhuru, kanisa kama lipi lenye uhuru? Wako watu kule Ulaya, Amerika Kusini, Brazili huku, wana dini yao ni Wakristo, wanatembea uchi, wanataka watembeage uchi, uchi wanyama. Wanasema mbona hata wanyama, kwani wanyama wanavaa magauni? Mliona ng'ombe ameshona suruali? Lini mliona ng'ombe amevaa suruali? Eti wewe uliwahi kuona ng'ombe amevaa suruali? Lini? Mbona wanaishi? Kwa na sisi tusiwe hivyo? Je, tukiruhusu hivyo, je, ndio kanisa ndio litakuwa na watu wengi wa aina hiyo? Iwe Sodoma na Gomora, ndio Yesu anataka watu kama uvaaji wa Sodoma na Gomora, tabia kama za Sodoma na Gomora, ndio watu wataongezeka kanisani? Hapana. Mungu anataka watu wafuate taratibu zake, wawe na heshima, wavae mavazi yanayositiri maungo yao, mavazi ya kusitiri viungo vyao. Hata wakikaa pamoja na watoto wao hakuna aibu, wakikaa pamoja na wajomba zao hakuna aibu, wakikaa pamoja na baba zao hakuna aibu. Unaweza kukaa kiti kimoja na baba yako tokana na mavazi uliovaa, yale mavazi, ukakaa kiti kimoja na baba yako. Mnasafiri kwenda Dar es Salaam, unakaa kiti kimoja na baba yako kutokana na ulivyovaa. Kama umevaa vibaya, mtakaa pamoja? Kuna kukaa pamoja ndugu? Unashangaa mama yako, unashangaa kavaa gauni fupi kama hii hapa. Jamani, hata mtakaa kiti kimoja? Si utakimbia? Mbona utakimbia? Bwana asifiwe. Maana amevaa kama mwenda wazimu. Ingieni tuombe Mungu atupe uwezo. Sema Mungu nipe uwezo wa kusababisha baraka. Sema Mungu nipe uwezo wa kusababisha baraka. Sema Mungu nipe uwezo wa kuhamisha milima. Sema Mungu nipe uwezo wa kuhamisha magonjwa. Sema Mungu nipe uwezo wa kuondoa umaskini. Niondoe umaskini. Niondoe umaskini. Nataka kuondoa umaskini. Nataka kuondoa umaskini. Mungu nisaidie. Nataka kuondoa umaskini. Nataka kuondoa magonjwa.
Nataka kuondoa umaskini. Sema, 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 sema. Kuwapiga maadui. Mungu nipe uwezo kuwapiga maadui. Mungu nipe uwezo kuwapiga wachawi. Mungu nipe uwezo kuyapiga majini, kuyapiga majini, kuyapiga majini. Hey. Mungu, nataka Mungu anipe uwezo. Mungu anipage uwezo. Sema Mungu nipe uwezo. Simama juu. Sema Mungu nipe uwezo. Sema Mungu nipe uwezo wa kuhamisha milima. Sema Mungu nipe uwezo wa kuhamisha majini. Sema Mungu nipe uwezo kuharibu wachawi, kuharibu wachawi, kuharibu wachawi, kuharibu wachawi. Sasa ukija kwenye mkesha ukiomba maombi kama haya, utashangaa wachawi wanakimbia peke yake. Siku moja huyu mama mchungaji alishangaa mama moja alikuwa ni mchawi anaanguka peke yake. Unakumbuka mwaka ule? Hey, njoo hapa mbele haraka. Haleluya. Shangilieni Yesu. Pigeni makofi. Pigeni makofi. Huyu mama alikuwa muombaji sana kwenye uhusiano wake. Mlikutana wapi huyo mtu?
Bwana Yesu asifiwe. Nilikuwa kwenye siku tatu kavu, kwa hiyo nilikuwa natoka machinjioni narudi nyumbani. Ninaporudi nyumbani nikakutana na mama mmoja amebeba kuni usawa wa Lutheran kwa hivi. Kwa kweli nikashangaa, akatupa mzigo chini. Akasema ndipya, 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 akatupa mzigo chini akaanza kukimbia. Bwana Yesu asifiwe. Basi mimi nikamshukuru Mungu kwamba inawezekana Mungu amewekeza nguvu ndani yangu. Alipokutana na mimi aliona ni kitu cha tofauti ambacho si cha kawaida, akakimbia. Lakini lingine lilinipata sio muda mrefu, nilikuwa naenda kumsalimia mama mmoja, Mama Wende amejifungua, nikaingia kwenye ile nyumba yake na pala kubwa kabisa. Sasa nikamkuta mama mmoja, mimi sikujua kwa kilichofanyika huko nyuma yangu. Lakini nilipoingia yule mama alianguka chini ti. Alipoanguka chini, baada ya mimi kumaliza shughuli zangu za ibada pale, kutoa uvumba na manemane, nikarudi nyumbani, nikashangaa ndo anashuhudia kwamba akawa anamuuliza kwamba we yule mama ana kiki ndio na pei nje hapa. Yani alipoingia tu nikashangaa nimekumbwa na kitu fulani, akaanguka chini. Kwa mimi nikamshukuru Mungu kwamba Mungu wetu anawekeza nguvu ndani yetu tunapokuwa tunamtafuta kwa bidii. Haleluya.
Sema Mungu nipe uwezo.
Amen. La mwisho jamani, Bwana Yesu asifiwe. Siku nyingine ni muda mrefu kidogo, walikuwa wanaiba bati pale. Sasa sisi tumelala kitandani nyumbani wakati wa nyumba ile ndogo ya zamani. Usiku wa manane kwenye saa 8 nikasikia msumari umepiga kwenye sikio. Nikashtuka, nikamwambia mchungaji wanaiba kanisani. Wakati tuna kanisa ile dogo. Wanaiba kanisani? Akasema eh. Basi akaenda kumwamsha kijana wetu, tulikuwa naye kijana wetu Hezekia. Hezekia ni marehemu sasa hivi. Wakaamka. Walipoamka wakafika pale wakakuta mtu yuko juu ya bati anatoa bati. Alipoona kwa kweli akaruka chini akaacha na nyundo pale pale. Nilimshukuru Mungu kwamba Mungu, nataka yule Mungu wa siku zile. Wanaiba bati kule kanisani lakini nasikia nyumbani kitandani kwangu. Jamani nilimshukuru Mungu sana. Mpaka nyumbani, yani kitandani. Yaani Mungu jamani anaishi, yupo. Haleluya. Ile nyundo alituachia mpaka leo tu. Si kama ipo au ilimpotea, lakini aliruka akaacha nyundo pale pale akakimbia.
Haleluya.
Amen.
Haya, sema Mungu nipe uwezo. Nipe uwezo wa kuhamisha milima. Nipe nguvu ya kuhamisha milima. Nipe nguvu ya kuhamisha majaribu, ya kuhamisha magonjwa, kuhamisha umaskini. Kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu. Hayo tunaelekea tarehe 1. Kivumbi ni mtikisiko, wiki la kumtikisa shetani na mambo yake. Tarehe 1 ilikuwa ni siku ya shuhuda kali. Wale ambao wamepiga hatua, wamehamia mbele, wamesogea mbele, hali ya mambo itajionyesha. Haleluya. Mungu alibariki kanisa la Mlimani, mambo makubwa yanakuja mbele yetu, na waombeni wote mjiunge katika msafara huu kusonga mbele. Haleluya. Sasa nakwenda kuingia kwenye maombi hapa muda mchache. Kama kuna mtu hajaokoka, nyosha mkono hivi nikuombe uokoke. Tunaingia kwenye mtikisiko sasa, kuhamisha milima. Roho za uvivu zitoke, umaskini uondoke. Kama hujaokoka nyosha mkono hivi. Kama hujaokoka, ili uungane pamoja na sisi kwenye maombi haya. Mungu atatubariki, abariki vitu vyetu. Kuku, tunafuga tu kuku, tunawaombea na kuambia mpaka tunainuka. Wanyama wetu, mifugo yetu, tukifuga nguruwe tunawaombea Tunawalisha na kuwaombea. Ajaribu mtu kuloga mifugo yetu akauke kwa jina la Yesu. Anajaribu kuweka chuma ulete kwenye mambo yetu, tunamkausha akauke kwa jina la Yesu. Anajaribu mtu kushambulia familia zetu akauke kwa jina la Yesu, akauke. Biashara zetu zianze kuinuka, tuanze kuomba. Omba kila moja, anza kuomba, pasie Mungu sauti yako. Kila moja omba, Mungu akuvike uwezo, Mungu akuvike mamlaka, Mungu atuvike, Baba atuvike mamlaka, Baba atuvike matendo makuu ya ajabu yaanze kuumbika kati yetu. Baba naomba, Bwana tuvike, tuvike imani kubwa, imani ya kuhamisha milima, tuvike imani, tuvike imani ya kuhamisha milima. Hata wanawake wasiozaa, yale matumbo yaliyofungwa safari hii yafunguliwe, yale matumbo yaliyofungwa safari hii yanafunguka, safari hii yale matumbo yasiyozaa safari hii yanafunguka, safari hii yanafunguka, safari hii yanafunguka, safari hii. Funguka, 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 funguka pale ulipo, funguka pale ulipo, funguka pale ulipo, funguka pale. Magonjwa yatoke yakome, magonjwa yakome, laana zikome, roho mbaya, umaskini, toka umaskini, toka umaskini, toka umaskini, toka umaskini, kimbia, kimbia umaskini, umaskini, itika umaskini, kimbia, kimbia, kimbia umaskini, umaskini kimbia, umaskini kimbia, magonjwa kimbia, visukari kimbia, visukari kimbia, visukari kimbia, visukari kimbia, visukari kimbia, utasa, utasa, ewe utasa uliyefunga tumbo lile, kimbia, kimbia, kimbia utasa, roho ya utasa popote ilipo, Bwana imulike, na imulika kwa jina Yesu, na imulika, na imulika roho ya utasa, roho ya utasa na imulika kwa moto wa Yesu, na imulika. Enyi majini mnaofunga uzazi, mkutane na moto, mkutane na moto, mkutane na moto, mkutane na moto, mkutane na moto. Majini mkutane na moto, mkutane moto. Roho ya kifafa ikutane moto, ikutane moto. Moto wa Yesu ushuke, ushuke, moto wa Yesu, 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 ushuke, moto wa Yesu ushuke, moto wa Yesu ushuke, moto wa Yesu ushuke, moto wa Yesu ushuke, moto wa Yesu, moto wa Yesu, moto wa Yesu ushuke, moto wa Yesu ushuke, moto wa Yesu ushuke, ushuke mahali hapa, moto wa Yesu ushuke, moto wa Yesu ushuke, moto wa Yesu ushuke, ushuke. Majini mliko itika, majini kokote mliko mwitike, mwitike, kutane moto, magonjwa, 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 kutana na moto, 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 popote, kutana na moto, kutana na moto, kwa jina Yesu, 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 kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina Yesu, kwa jina Yesu, kwa jina. Sasa ita baraka, baraka njoo, ita baraka, ita baraka, ita baraka, ita baraka. Anzeni kuita baraka, baraka njoo, baraka njoo, baraka njoo, baraka njoo mashambani, baraka njoo kwenye biashara, baraka njoo nyumbani mwangu, baraka njoo, njoo, toka mbali, toka mbali, toka mbali, toka mbali, toka mbali, baraka njoo, baraka njoo, baraka njoo, baraka ingia mahali hapa, baraka ingia, upewe nafasi, baraka ingia, baraka ingia, baraka ingie, baraka, kila baraka, roho ya utajiri iwaingilie, roho ya utajiri iwaingilie, roho ya utajiri iwaingilie, roho ya utajiri Iwaingilie, roho ya utajiri, roho ya utajiri iwaingilie, roho ya ubaraka iwaingilie. Pokeeni baraka, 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 pokeeni uzima, pokeeni uzima, pokeeni uzima, pokeeni uzima, pokeeni uzima.